الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وخلق كل شيء، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye ujio wake kwetu Allah subhanahu wa ta'ala amemtangaza kuwa ni neema. Kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala, tupo mahala hapa kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu, tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah Mola wetu anachotuwafikisha nacho. Katika wiki iliyopita darsa letu likiwa linaendelea katika sura ya 4, Suratun Nisa, tulisimama katika aya ya 11. Aya ya 11, Allah tabaraka wa taala anaifungua kwa kusema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Maelezo ya aya hii kama kwamba kuna watu walikuja wakalalamika, kwa nini wanaume wapate mithlu hadhil unthayaini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta tena aya nyingine katika hii hii Suratun Nisai, akasema wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'dhin. Mwenyezi Mungu ndiyo anayegawa, hasa katika hili suala la mirathi.
Na kila mmoja atosheke na kile alichogawiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana katika mtazamo wa macho wake akakiona kuwa ni kichache, lakini katika mtazamo wa sharia hicho ndiyo haki yake. Kwa maana hiyo Allah anazungumza na waumini, anawaambia wala tatamannau, msije mkatamani ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'dhin, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekifadhilisha kwa kuwapa wengine, wengine akawakosesha. Elewa aliyopewa mithlu hadhil unthayaini, Mwenyezi Mungu amempa kwa hikma kubwa, na aliyopewa fungu moja kama wale wanawake amempa Allah fungu hilo kwa hikma kubwa, kama ilivyokuja katika aya nyingine, walikullin, kila mmoja kati yenu awe mwanamume au mwanamke, ja'alna mawaliya, tumemjaalia mtu huyo warithini wa kurithi, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kukirithi kile watakachokiacha wazazi wawili au kile watakachokiacha ndugu wa karibu wa huyo ambaye amefiwa. Hivyo Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayesimamia masala ya mirathi, na yeye ndiyo aliyotupangia mafungu ya mirathi, na kwa maana hiyo akatwambia wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'dhin, aliyopewa fungu moja amepewa kwa hikma maalum, na wala hilo sio chache au sio dogo. Na aliyopewa mafungu mawili hakupewa kwa upendeleo, bali na yeye amepewa kwa hikma maalum. Sasa tukiendelea katika mgao wa mirathi aliyougawa Allah tabaraka wa taala katika aya ya 12, Subhanahu wa ta'ala anasema walakum, mmethibitikiwa nyinyi waume, ma taraka azwajukum, kile ambacho walichoacha ahali zenu. Hapa waliokufa ni wake, wanaorithi ni waume. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anawarithisha waume kile kilichoachwa na waliokuwa wake zao. Ndiyo anasema walakum, mnastahiki nyinyi waume kupata katika mirathi ya waliokuwa wake zenu nisfu ma taraka azwajukum, nusu ya mali walioacha waliokuwa wake zenu, mutapata nusu ya mali. Illam yakul lahunna waladun, itakapokuwa hao waliokuwa wake zenu mpaka wanafika kufa hawakuacha mtoto, hakuacha mtoto uliozaa naye wewe aliyekufia, pia hakuacha mtoto aliyezaa na mume mwengine ambaye wewe ulikwenda kumuoa ukimkuta na mtoto wake. Ili mradi anakufa mke anakuacha wewe mume, hali ya kuwa huyo mke hana mtoto, mali atakayoiacha wewe utarithi nusu ya mali ya iliyokuwa ya mkeo. Hayo ndiyo maelekezo na mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala katika suala zima la mirathi. Akiendelea subhanahu wa ta'ala, Fa in kana lahunna waladun, ikiwa hao wake ambao nyinyi mutawarithi baada ya kufa kwao, lakini munawarithi hali ya kuwa wameacha mtoto. Anakufa ahali wako ameacha mtoto, ima umezaa naye wewe au amezaliwa na mume mwengine, wewe umemkuta naye mtoto. Sasa anakufa, anamuacha mtoto wake na huyu mume. Subhanahu wa ta'ala anasema katika hali hiyo, falakumu rubu, nyinyi waume hapo mutawarithi waliokuwa wake zenu robo ya mali, mimma tarakna, katika mali walizorithi walizoacha waliokuwa wake zenu. Na masala ya mirathi yatatekelezwa baada ya mambo mawili. Jambo la kwanza, min baadi wasiyatin, kama huyu mke kabla ya kufa kwake aliacha wasia, basi kabla ya kurithiwa utatekelezwa wasia wake, na huu wasia unakuwa thuluthi ya mali aliyoacha huyo marehemu. Kwa maana si lazima ausie thuluthi nzima, bali mwisho wa kuhusia kwake isizidi thuluthi ya mali. Anaweza akahusia chini ya thuluthi ya mali, lakini asihusie zaidi ya thuluthi ya mali. Na kama atahusia zaidi ya thuluthi ya mali, sisi tutakachokichukua ni thuluthi ya mali yake, ndiyo tutakayoipeleka kule alikohusia. Kwa hivyo hausiwi mtu, harithishwi mtu kabla ya kuzingatia marehemu ana wasia gani aliyouhusia katika mali yake. Jambo la pili ambalo linatakiwa kuzingatia, maiti hatorithiwa na warithi wake mpaka kwanza maiti huyo kama alikuwa na deni, deni lake liwe limelipwa, iwe deni la kudaiwa na mwanadamu mwenzake au liwe deni la kudaiwa na Mola wake. Lazima kwanza lilipwe deni analodaiwa. Ikiwa huyu mtu anakufa alikuwa na mali nyingi, bado alikuwa hajenda kutekeleza ibada ya hija, hatorithiwa kwanza mpaka litolewe fungu litakalomuwezesha mtu kwenda kumhijia, sio kuchukua sehemu ya pesa kwa malengo ya kwamba tukimtuma mtu hapa katika taasisi fulani atakwenda kumuhijia kwa dola 2000 au 2500. Kwa kuwa uwezo alikuwa nao wa kwenda, atalazimika atumwe mtu hapa aende akamhijie. Mambo mawili haya yanatekelezwa kabla ya kupitisha hukumu ya mirathi katika tarika ya marehemu. Walakum, mnastahiki nyinyi waume, nisfu ma taraka azwajukum, kurithi nusu ya mali walioacha waliokuwa wake zenu, illam yakul lahunna waladun, itakapokuwa hao wake hawakuacha mtoto wakati wanaondoka duniani, hawakuacha mtoto wakati wanaondoka duniani. Fa in kana lahunna waladun, ikiwa wakati wanakufa waliacha watoto, imma Wanatokana na huyu baba ambaye mama ndiyo anamfia, au wanatokana na mume mwingine, au hata kama huyo mama alipopoa, ili mradi yeye anaondoka huyu mama anaacha mtoto katika dunia. Wakati huo sasa, falakumurrubu, nyinyi muliokuwa waume mutarithi robo ya mali zao, mimma tarakna, katika mali walizoacha hao wanawake. Utapitishwa urithi huu min ba'di wasiyatin yusina biha au dainin, baada ya wasia ambao walikuwa wameuhusia akina ahali hao, au kama palikuwa na deni, baada ya kulipwa deni hilo, kilichobaki sasa ndicho kitakachorithiwa. Kama mtu alikuwa anamiliki uwezo wa kwenda kuhiji, pesa alikuwa nazo hakwenda kuhiji, hatutaangalia kwamba tukichukua pesa hizi kwenda kuhiji labda watoto aliyowaacha watapata matatizo. Maadamu alikwisha kuwajibikiwa kwenda kuhiji, ni lazima akahijiwe, kwa sababu dainullahi ahaqu an yuqdha, deni la Mungu ndiyo linalostahiki na kupasa zaidi kulipwa. Kwa hivyo hili lieleweke. Mara nyingi hukimbilia sisi kurithi mali walizoziacha wazazi wetu. Inawezekana tukatangaza deni la msikitini, jamani, anayemdai baba, baba ameshatangulia mbele za haki. Kwa hivyo tunaomba yoyote aliyekuwa na mafungamano naye katika masala ya kudaiana aje tuonane, tumpe haki yake. Basi vile vile muangalie alichokiacha katika mali yake. Kaondoka huyu mtu ameacha mali milioni 50, 60, 80, 100, ameacha na majumba tele. Huyu mtu ana deni mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza pathirithiwe, aende akalipiwe deni hilo. Tayib, walahunna, na wamestahiki ambao walikuwa wake zetu, tutakapotangulia kufa sisi waume, wamethibitikiwa wanawake arrubu, kuturithi sisi marehemu waume zao robo ya mali, mimma taraktum, Allah anasema katika mali mlizoziacha katika dunia. Illam yakun lakum waladun, wake watarithi robo ya mali ikiwa nyinyi waume mmeondoka katika dunia hamkuacha mtoto. Hamkuacha mtoto si uliozaa na yeye, na hukuacha mtoto uliozaa na mke mwengine. Hatusemi hukuacha mtoto uliopopoa. Mwanamke mtoto wa kupopoa anakuwa wake, lakini mwanamume hawezi kupata mtoto bila ya ndoa. Alal akali basi apatikane kwa njia ya shubha, lakini kama siyo njia hizo, hata kama utajikweza na kutangaza kwamba yule ni mtoto wangu wa wakati wa ujana, kwanza kutangaza hivyo haramu. La pili, huyo mtoto unajikweza bure, hakuhusu wewe. Jikweze, na ukiendelea kutangaza hivyo, maana yake mbele za Mwenyezi Mungu unapata dhambi, kwa sababu unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi naweza kupata mtoto bila ya kuoa, ili hali Allah mtoto amemfanya apatikane kwako Kwa kupitia njia ya ndoa. Mtoto hanunuliwi wala mtoto hapewi mtu akawa mwanawe, wala huwezi kwenda kununua kule Yusrigi sijui wanaita, akenda akabatizwa sijui wanasema akanasibishwa, eti awe mtoto wako, ukifa akurithi. Yule bado hawezi kukurithi kwa sababu siyo mwanao. Uduuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Kufanya hivyo ndiyo uadilifu. Kwa hivyo hata ukenda serikali, ukenda ukachukua wale watoto waliotupwa, alafu labda mukaandikishiana, labda ukadhani ndiyo mwanao, atakuwa mwanao unamlea. Lakini hata ukifa hukuzaa mtoto mwengine, yule hana fungu la mirathi hata nukta moja, bali mirathi yako itakwenda kwa wale uliowazaa. Tuko pamoja? La kusikitisha, ukisha kuanza kupotea njia, kama hukukaa kitako ukawauliza watu, jamani, nilikuwa ninakwenda Unguja Ukuu, sasa hivi nimechanganyikiwa, njia siijui, nielekee wapi? Utazidi kuyoyoma. Kuna watu huyoyoma wakapata hao watoto wa mitaani, akaamini mwenyewe kuwa ni mtoto wake, akaishi naye vizuri, alafu huko akazaa na watoto wengine wa katika ndoa wa halali yake 10, 15, mashallah, Mungu amkuzie. Lakini akajipa maelezo mengine, akasema huyu mtoto huyu nimemzaa nje ya ndoa, huyu mie hanirithi huyu, kwa hivyo huyu nataka kumfanyia mpango wake. Anakwenda kumnunulia kiwanja Tunguu, alafu anamjengea yule mtoto. Yule mtoto akifa, huyu baba feki anakuwa ana nyumba ya milioni 80 Tunguu, lakini hawa watoto wake kawaachia kibanda ja ng'ombe kunakojaa maji. Angalia hiyo dhulma nyingine. Wale watoto wake wa kumrithi ndio kawaacha katika kibanda kimoja, wakigawana vyumba hakiwatoshi. Lakini huyu mtoto aliyemuokota kwa mama ntilie amekwenda kumjengea nyumba Tunguu, eti anasema nikifa huyu haingii katika mirathi. Kama unajua haingii katika mirathi, kwa nini? Jiulize kwanza, kwa nini haingii katika mirathi? Ehe, kwa nini haingii? Si mwanangu. Kama si mwanao, Mtume anasema antadhara warathataka aghaniaa, kuwaacha watoto wako wako katika neema, khairun laka, ni bora kwako, min antadharahum, kuliko kuwaacha watoto wako yatakafafuna nnasa, wanawanyoshea vitanga vya mikono watu kuwaomba. Sasa ni wema kwenda kumjengea mtoto wa kuokota au ni wema kuwajengea watoto wako ukawaacha aghniaa? Kama unafahamu utajua wewe. Taib, anatuelekeza subhanahu wa ta'ala, walahunna rubu, watakao kuwa wake zenu mkifa nyinyi waume, wao wanathibitikiwa na robo ya mali. Walahunna rubu mimma taraktum, katika mali ambazo nyinyi mliokufa waume mmeziacha, wake wakiwa wanne yao ni robo, wakiwa watatu yao ni robo, wakiwa wawili yao ni robo, akiwa mmoja yake ni robo, ili mradi huyu anayerithiwa awe hakuacha mtoto, ima wa kuzaa na mmoja kati ya wake hawa au alizaa na mke mwingine, ima alitangulia kufa au aliachana naye. Kama atakuwepo huyo mtoto, basi hawa akina mama wanatoka katika fungu la robo. Wote hao kama atakuwapo yuko mtoto, anatwambia fa in kana lakum waladun, kama nyinyi waume mtakufa mtaacha watoto, awe mmoja, wawili, watatu na kadhalika, falahunna thumunu, hawa wake watapata thumuni ya mali. Thumuni ni moja ya nane. Mali yote inagawiwa mafungu manane, fungu moja ndiyo linaitwa thumuni. Sudusi moja ya sita, mali yote inagawiwa mafungu sita, fungu moja linaitwa sudusi. Thuluthi ni moja ya tatu, mali yote inagawiwa mafungu matatu, fungu moja ndiyo linaitwa thuluthi. Na robo ni moja ya mafungu manne, na nusu ni moja ya mafungu mawili. Haya ndiyo mafungu yaliyotajwa katika Qur'ani na ndiyo mafungu ya mirathi. Na mirathi kama tulivyosema ameigawa mwenyewe Allah kuondoa utatanishi. Tayib. Kwa hivyo kama hapana mtoto wake watarithi robo ya mali kutoka kwa aliyokuwa mume wao. Wakiwa wake wanne ni hiyo robo ya mali, wakiwa wake watatu ni hiyo robo ya mali, wakiwa wake wanne ni hiyo robo ya mali. Kama atakuwapo mtoto, basi wakiwa wake wanne watapata thumuni ya mali, wakiwa wake watatu watapata thumuni ya mali, wakiwa wake wawili watapata thumuni ya mali, na akiwa mke mmoja watapata thumuni ya, atapata thumuni ya mali. Wakiwa wanne watagawana hiyo hiyo thumuni. Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu, na haya nayo yatatekelezwa min baadi wasiyatin, baada ya wasia tusuna biha, ambao nyinyi waume kabla ya kufa kwenu mutauhusia, au dainin, au kama palikuwa pana deni liwe limelipwa kwanza deni, alafu ndiyo patazingatiwa robo ya mali au thumuni ya mali. Wa in kana rajulun, na ikiwa mtu mwanamume yurathu kalalatan, anarithiwa hakuzaa, hana mtoto, kalala, yurathu kalala, anarithiwa kama ilivyozungumzwa kalala. Au imraatun, au mwanamke na yeye anarithiwa kalala, hivyo hivyo hakuzaa, wala hu akhun, lakini anaye kaka au ukhtun, au anaye dada, na dada aliyonaye na kaka aliyonaye ni dada wa mama mmoja, ni kaka wa mama mmoja. Huyo ndiyo kalala anayerithiwa. Hakuacha mtoto, hakuacha baba, hakuacha ndugu wa baba mmoja mama mmoja, wala wa baba mmoja. Ameacha ndugu awe wa kiume au wa kike, lakini wa mama mmoja. Huyu anaitwa kalala. Walahu akhun au ukhtun, anaondoka kaacha ndugu wa kiume lakini wa mama mmoja, au ndugu wa kike wa mama mmoja. Ndugu zake hawa wa upande wa mama, ikiwa hakuna ndugu wa upande wa baba, hapa anatuambia falikulli wahidin minhuma sudusu. Dada wa huyu dada Na huyu kaka waliozaliwa mama mmoja na marehemu, kila mmoja atarithi sudusi. Hawa kila mmoja atapata sudusi, sio watagawana sudusi. Fa in kanu akthara min dhalika, ikiwa hawa ndugu wa upande wa mama wako wengi zaidi ya wawili, fahum shurakau fi thuluthi, ndugu hawa wa mama mmoja hata wakiwa 10 watamrithi marehemu ndugu yao ambaye ni kalala, watamrithi thuluthi ya mali aliyoacha ndugu yao huyo, na itapita mirathi hiyo min baadi wasiyatin, baada ya wasia yuswa biha, ambao utahusiwa na marehemu, au dainin, au deni ambalo limekopwa na marehemu mwenyewe, au lilikopwa deni kwa ajili ya tajihizi lmaiti, kwa sababu katika zile tajihizi lmaiti inajuzu kuchukua pesa za marehemu kufanyia tajihizi lmaiti, kama kuchukua pesa za marehemu kununulia sanda, kununulia ubao, kama kaburi linachimbwa kwa pesa, kama gari ya kumpelekea maiti huwezi kuipata isipokuwa kwa pesa, basi unaweza ukachambua pesa hizi katika mali alizoacha marehemu. Sasa wakati wa kuja kutathmini maziko, tunakata kutoka katika pesa za marehemu mwenyewe, lakini pesa za marehemu hazitachukuliwa kufanyiwa 40. Pesa za marehemu hazitachukuliwa kusomea hitima, kwa sababu unazipunguza pesa za warithini katika jambo ambalo si wajibu kulifanya. Tunafahamiana? Ehe. Kama munataka kusoma 40, someni nyinyi ndugu wa marehemu, lakini pasichukuliwe mali ya marehemu kwa sababu unapunguza mirathi ya warithi. Tumefahamiana? Unataka kusoma hitima, someni nyinyi ambao ni ndugu wa marehemu, mukitaka changishaneni wenyewe, lakini musiseme tutakwenda kuchukua benki 300,000 tutafanyia hitima, na siku ya 40 tutakwenda kuchukua 500,000 tufanyie 40. Hapana, haikubaliki. Isipokuwa sanda, ubao, gharama ya kuchimba kaburi, kama hivi vinalipiwa, munaweza mukachukua kutoka katika pesa za marehemu mwenyewe. Tuko pamoja? Min baadi wasiyatin, mutarithi baada ya kuangalia wasia, tuswa biha, ambao utahusiwa, au dainin, au deni. Wa in kana rajulun yurathu kalala au imraatun, au mwanamke anarithiwa kalala, walahu akhun, anaye kaka au ukhtun, ambao ni wa mama mmoja, falikulli wahidin minhuma sudusu, kila mmoja wao atapata sudusi. Fa in kanu akthara min dhalika, ikiwa ndugu wa mama mmoja watakuwa wengi, fahum shurakau fi thuluthi, wote watashirikiana kumrithi marehemu kaka yao thuluthi ya mali. Na hiyo thuluthi wanayomrithi kaka yao wa mama mmoja haitakuwa lidhakari mithlu hadhil unthayaini, haitakuwa hivyo, wote watagawana sawa sawa. Watu wanaomrithi kaka yao wa mama mmoja wanapomrithi hawarithiani lidhakari mithlu Hadhil unthayaini, hapana, wote watagawana sawasawa wakimrithi ndugu yao wa mama mmoja. Waislamu, huu ni mgao kutoka kwa Allah. Kuna mambo mengi Subhanahu wa Ta'ala ameyaelekeza kupitia mtume wetu. Wakati mwingine kupitia kitabu chetu tunaweza tukafikia katika jambo fulani. Ama suala la mirathi amelisimamia mwenyewe Allah, nani apate nini, kama alivyosimamia mwenyewe Allah suala la ugawaji wa zaka, akawachagua watu wa aina 8 kuwa ndio watu wanaostahiki kupewa zaka. Kwa hivyo utakapoitoa zaka kwa watu wasiokuwa na zile sifa 8, haitaitwa hiyo zaka, utakuwa umegawa sadaka. Na kama ilivyo siku hizi, walio wengi hujitengenezea wenyewe mfumo wa kutoa zaka, labda akachenji chenji pesa zake, akipita mlala hoi naomba kampa 200, akadhani ndiyo anatoa zaka. Hapana, zaka ina utaratibu wake wa kutoa kama alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama Waislamu hatuna mahala pengine pa kupata miongozo namna gani tunaweza kuishi sawasawa na maelekezo ya Mola wetu isipokuwa ni kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tayib, anatuambia Mwenyezi Mungu, min ba'di wasiyatin yusa biha au dain, yafanyike haya ghaira mudharin, pasipatikane madhara ya aina yoyote. Kila mwenye haki yake apate haki yake aliyokwisha kugawiwa na Mola wake. Ghaira mudharin, bila ya kupatikana madhara yoyote. Wasiyatan minallahi au sallahu wasiyatan, ameagiza Mwenyezi Mungu, ameamrisha Mwenyezi Mungu, ameusia Mwenyezi Mungu wasia unaotoka kwake Allah. Tizama neno wasiyatan minallah. Neno wasiyatan ni masdari inayotokana na kitendo au sallahu biha wasiyatan min indihi, amehusia Mwenyezi Mungu kwa utaratibu huo. Ni wasia na maagizo yanayotokana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye uwezo wa kutia chake hapo. Wasiyatan minallahi wallahu alimun hakim, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Allah Subhana hakimun halimun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole. Ay min ba'di wasiyatin yusa biha au dain ghaira mudharin biqasdi an takuna alwasiya, huu wasia ambao Allah ameusisitiza usiwe wasia utakaoleta madhara kwa hawa warithi waliobakia. Wasia usije ukavuka thuluthi ya mali ya muwekaji wa wasia, utakuwa wasia huo una madhara. Rudi katika hadithi ya yule sahaba aliyekwenda kutembelewa na Bwana Mtume, wasahaba wenyewe akiwa anaumwa, mwisho akamwambia, ya Rasulallah, mimi ni mwenye mali nyingi, unasemaje niwasie, yani nitoe sadaka mali yangu, thuluthi ya mali yangu, thuluthi mbili ya mali yangu? Akamwambia hapana. Je, nitoe sadaka nusu ya mali yangu?
Akamwambia hapana, nusu nyingi sana. Akamwambia nitoe thuluthi ya mali yangu. Akamwambia thuluthi inakubalika, lakini wa thuluthu kathir, na hiyo thuluthi bado nyingi. Kwa nini? Mtume ndiyo akatoa ila ya kusema kuwaacha watoto wako hali yao ikiwa alhamdulillahi ni kheri kuliko kuwaacha watoto wako mafukara wakawa wanaombaomba. Kwa hivyo huo wasia aliyouzungumza Allah, ghaira mudharin, ay biqasdi an takuna alwasiyatu lilmaslaha, kwa kukusudia kabisa wasia uwe wasia wa maslaha, la biqasdi lidhrari bilwarathati, si kwa kukusudia kuwadhuru warithini. Wakati mwingine mtu anakuwa na roho mbaya. Kwa mfano, anaona sasa hivi anaumwa sana na maradhi aliyonayo anajihisi atoki, kwa hivyo kwa roho mbaya akaamua kumwacha mkewe wakati huu, anakusudia kwamba mkewe asije akamrithi kama atakufa, kwa hivyo anamtoa kabisa katika mirathi. Wakati mwingine anashinikizwa na mmoja kati ya wakeze wawili au watatu, wanamuona pengine fulani labda mdogo, Kwa hivyo la kufanya nini? Bora fulani ungelimuacha kwa sababu sasa hivi hapati haki zake, kama wanamuhurumia vile, We ndo hujiwezi tena, sisi angalau tushakuwa watu wazima tunaweza kuvumilia. Yule mtoto mdogo umemuoa ndo kwanza ana miaka 25, anaweza akakuendea kinyume yule, ukaja ukaondoka ukamwacha na ujauzito, kumbe sio hata wa mwanao. Bwana mkubwa kichwa kikapakia mzigo huo, akaona bora atoe talaka. Umefahamu eh? Kumbe wale wanawake lengo lao wanamtoa huyu asiwemo katika mirathi. Hii inakuwa triki za akina mama. Wewe mke unapopokea ushauri upokee kutoka kwa mke, lakini upokee kwa akili mara mbili zaidi za kwake. Umefahamu? Sahi, naweza ukamtupa mzee wako ukifanya masara. Unaweza ukamtupa mzee wako kwa ushauri kutoka kwa ahali wako. Kakwambia mie toka kaja mama hapa silali usiku wote, naona ananikwarazua mikucha usoni. Aweza akajichuna mwenyewe, alafu akakwambia unaona alama hizi, kumbe kajichuna mwenyewe wakati wewe haupo. Rudi katika kauli ya Mwenyezi Mungu, inna kaida kunna. Tena Mungu amevisifu vitimbi vya hao wenzetu kuwa ni vikubwa kuliko hata vitimbi vya sheitani. Allah akasema inna kaida shaitani kana dhaifa. Vitimbi vya sheitani ukikaa katika maeneo ya sawasawa hakuwezi sheitani. Lakini mwanamke amemsifu Allah akasema inna kaida kunna adhimun. Uwe makini sana sana. Umefahamu? Hatuwasifu vibaya, ndiyo sifa yao. Mtu husifiwa kwa sifa alionayo, ukimnyima sifa yake ndio utakuwa unamdhulumu. Umefahamu eh? Tayib. Kwa hivyo maelekezo ni hayo, ghaira mudharin. Haya mausia haya yasiwe yenye kupelekea madhara bilwarathati. Na tunataka tutanabahishe kidogo. Kwa mfano, mtu kamuacha mkewe, hajamaliza eda, yule mume akafa, kaachwa talaka moja au talaka mbili. Hata kama hajamaliza eda kwa siku moja, akafa yule mumewe, Huyu mke atabadilisha eda ya kukaa kuanzia pale, atakaa eda ya kufiwa, na kwa kuwa aliachwa talaka moja au mbili, atamrithi yule mumewe, na yeye ni katika warithini. Kihukumu, madamu mtu hajamaliza eda, talaka yake ni moja au mbili, bado anakuwa yuko katika hukumu ya mke. Ama akiachwa talaka tatu, akifiwa na mumewe kabla ya kumaliza eda, atabadilisha kibao, atakaa eda ya kufiwa, lakini hatorithi, kwa sababu mtu aliyeachwa talaka tatu hayuko tena katika hukumu ya mke. Tayari? Tayib. Kwa hivyo ghaira mudharin, isiwe wasia wenye kuleta madhara, ai fi hududi alwasiyati, uwe katika mipaka ya wasia, bithuluthi, usiozidi thuluthi, liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maneno gani alimwambia sahaba wake? Athuluthu wathuluthu kathirun, hiyo thuluthi uliyosema unahusia, na hata hivyo bado ni nyingi. Wasiyatan min Allah, huu ni wasia unaotoka mbele za Allah. Ai ausakumullahu bidhalika, amewausieni Mwenyezi Mungu kwa hukumu hizo, wasiyatan, wasia uliopangika. Wallahu alimun, Mwenyezi Mungu anajua, ameyafanya mgao huu kitaaluma. Wallahu alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi katika ilmu yake imempelekea agawe hivi alivyogawa. Halimun, alafu Mwenyezi Mungu ni mpole. Ay alimun bima sharaa, kwa sheria alizoziweka. Halimun, Allah ni mpole. La yuajilu luqubata, Mungu hamharakishii adhabu. Liman khalafa amrahu, yule mwenye kwenda kinyume na amri zake, Mwenyezi Mungu ni mpole, hawi na haraka ya kumwadhibu. Ndio unaona wewe tunavyokwenda kinyume na amri za Allah, lakini bado Mwenyezi Mungu kama hayupo vile. Ule upole wa Allah wakati mwingine ndio sisi tuliokuwa hatuna maana unatushajiisha kufanya maasi zaidi, kwamba mtu anasema ingelikuwa hilo jambo kama halitakiwi, singelikuwa nishachukuliwa hatua hivi. Kumbe ni hilmu au hulmi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upole wake Allah Subhana. Anaendelea Mwenyezi Mungu kutwambia tilka hududullahi, hizi ni hukumu za Allah, hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhana. Tilka hududullahi ay tilka al-ahkamu al-madhkura, hukumu hizo zilizotajwa. Sharaiullah, hizi ni sheria za Mwenyezi Mungu, allati, sheria ambazo haddaha, ameziweka Allah, liibadihi, kuwawekea waja wake. Bila shaka ndiyo sisi. Ameziweka kwa madhumuni gani? Liyamalu biha, hao waja wake wazifanyie kazi. Mungu ameziweka sheria hizi tuzifanyie kazi. Wala yaataduha, Mungu hataki hukumu zake hizi zikiukwe. Mungu hataki hukumu zake hizi zipingwe, asije akatokea mtu yoyote Akathubutu kusema sheria hizi za Kiislamu ni sheria kandamizi kwa waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tilka hududuhum, hii ndiyo mipaka yao. Kama unakiri, unajikubalisha, unaamini kwamba wewe ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi ndiyo hukumu za Allah Subhana. Huna khiari katika kuziamini na kuzitekeleza hukumu hizi. Imekuja katika Suratu Talaqi, Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika amrullahi, hizi tulizozisoma hizi ni amri za Mwenyezi Mungu, ni hukumu za Mwenyezi Mungu, ni taratibu za Mwenyezi Mungu. Anzalahu ilaikum, Allah ameziteremsha kwenu hukumu hizi. Hizi hukumu ndio zitawale. Anzalahu ilaikum waman yattaqillaha, yoyote atakayemuogopa Allah akazitekeleza hukumu hizi, yukaffir anhu sayiatihi. Jambo la kwanza, pale atakapokosea na kuteleza, Mungu atamsamehe. Jambo la pili, wayudhim lahu ajra, Mungu atamfanyia mwenye kuishi na hukumu za Allah malipo makubwa. Wayudhim lahu ajra. Lakini subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake katika Suratul Maida, anamwambia nini Allah? Wa anihkum bainahum, Muhammadi, tumekupeleka ukiwa ni mjumbe wetu, wakati huo huo ni hakim. Kwa hivyo wahukumu watu ambao tuliokupeleka kwa ajili yao, bima anzala Allah, katiba, sheria, hukumu zitoke katika kitabu alichokiteremsha Allah, si vingine. Wa anihkum bima anzala Allah. Maelezo haya unaambiwa wewe, maelezo haya ninaambiwa mimi, ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako. Wa anihkum bainahum, waongoze watoto wako, wahukumu watoto wako bima anzala Allah. Isije ikawa mtoto mmoja umemnunulia kiwanja, mwingine hujampa hata msingi wa kuuza madagaa. Haitakiwi hiyo. Wa anihkum bainahum bima anzala Allah, fata hukumu za kitabu, wala tattabi'i ahwaahum. Katika dunia ziko hukumu zinazotokana na mapenzi ya watu, huwa wanakaa wakaamua mwaka huu, mwezi huu, tarehe hii tuweke hukumu hii kwa maslahi haya. Mungu anamkataza muumini yoyote, wala tattabi'i ahwaahum, usifuate hukumu zinazotokana na mapenzi ya watu. Hukumu hizo watu zikija zikawakera, zinabadilishwa wakati wowote. Hukumu hizo zile wale zinaowafurahisha ndipo zinapokuwa hukumu, lakini zikionekana tu kwamba zinawanyima nafasi, hukumu hizo hubadilishwa. Hizi hukumu Allah anakwambia wewe Muislamu usizifuate na wala usiziamini kuwa ni hukumu. Wala tattabi'i ahwaahum. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, anaendelea Allah akasema tena, wahadharuhum, tahadhari sana na watu wa hukumu za dunia, an yuftinuka an ba'dhi ma anzala Allahu ilaika, wasije wakakufitini wewe ukakubali kuziacha Baadhi ya hukumu alizoziteremsha Allah subhana. Sasa hivi sio baadhi ya hukumu, tumeacha hukumu zote. Sawa? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kama tunaiamini Qur'ani, na bila shaka tumekusanyika hapa tukiwa na imani hiyo, anamwambia mtume wake Muhammad, wahadharuhum, hao watu wa dunia kuwa nao sana na tahadhari, si watu wazuri. Wahadharuhum, tahadhari na dunia yao, an yuftinuka, watakuja kukufitini hao, an baadhi ma anzala Allahu ilaika, wakakufikisha mahala wakakwambia baadhi ya hukumu tunazikubali, lakini kulingana na zama na wakati hizi hukumu zilizokuja ndani ya Qur'ani hazitekelezeki, hili usilikubali. Tunafahamiana Waislamu vizuri eh? Hata kama Qur'ani leo tunaweza tukasema sio inayotawala, lakini wewe mwana Qur'ani amini hukumu, sheria, taratibu za kuishi mwanadamu sahihi zitakazompatia radhi za Allah zilizokuja ndani ya Qur'ani. Sheria nyingine, hukumu nyingine nje ya Qur'ani, sheria hizo Mungu ameziita nini? Ahawaa. Sawa eh? Sheria gani? Ahawaa. Qur'ani ni sheria zinazotokana na mapenzi ya watu. Watu wakipenda hivi wanaweka sheria ya hilo walilolipenda, wakiona lina wakaba wanabadilisha ya hilo, wanaweka wanalolipenda. Wala tattabi'i ahawaahum, tena wahadharuhum an yuftinuka an ba'dhi ma anzala Allahu ilaika. Hiyo aya moja. Aya nyingine mnasaba kama wa hiyo anasema wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi, na vitabu hivyo vilivyoteremshwa kabla ya Qur'ani vote vinaitegemea Qur'ani, ndiyo nguzo. Kama Taurati ikiwa imesema neno likiletwa katika Qur'ani likawa Qur'ani neno hilo imelifahamu na kulielewa kama ilivyozungumza Taurati, neno hilo katika Taurati litakuwa haki. Kama litazungumzwa ndani ya Taurati na Injili au Zabur likitofautiana na Qur'ani, hilo sio neno la Taurati lililotoka kwa Mwenyezi Mungu, bali hayo ni katika maneno walioyabadilisha Mayahudi na Manaswara. Sawa eh? Kwa hivyo Qur'ani pamoja na kwamba imekuja mwisho, lakini muhaiminan, hivyo vitabu vingine tegemeo lao ni Qur'ani tukufu. Fahakum bainahum, na kuagiza tena Muhammad, wahukumu baina ya watu wako, bima anzala Allah, wala tattabi'i ahwaahum, usifuate kile walichokitengeneza watu kwa mapenzi, amma jaaka minal haqi, ukauacha ukweli na hukumu za sheria zilizokuja kutoka kwa Allah subhana. Anamalizia aya anasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja kuanzia wakati wa Adam mpaka wakati wetu wa ummati Muhammad tumeletewa sheria ya kuishi katika dunia, wa minhaja, na miongozo ya kupita ili kuweza kufika salama kwa Allah. Kama hatukuzifuata sheria zilizokuja kwa Allah na kama hatukufuata miongozo iliyokuja kwa Allah, wallahi hatutafika salama kwa Allah. Asikudanganye mtu. Kwa hivyo subhana hapa ndiyo anatuambia katika aya hii. Ikimaliza aya inasema wasiyatan min Allah wallahu alimun hakim.
Alafu akasema tilka hududullah, tilka hududullahi, hizi ndiyo hukumu za Allah tabaraka wa taala. Waumini wa Allah lazima wahukumiane kwa hukumu hizo, hata kama leo hatuwezi kuhukumiana kwa hukumu hizo, amini kuwa hizi ndiyo hukumu za haki. Hazihukumiwi, si kazi yako, wala wewe sio masul, lakini wewe ndani ya imani yako ona haiwezi kupatikana hukumu ya haki nje ya Qur'an. Sawa? Hapo pakutoshe wewe, na hapo panatosha. Waman tilka hududullahi, hiyo ndio mipaka ya Allah. Waman yutii llaha wa rasulahu, na atakayemtii Allah kwa kutekeleza hukumu zake, wa rasulahu, akaishi na mafunzo ya mtume wake, yudkhiluhu jannatin, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamuingiza katika mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito. Ay man yutii amra Allahi fima hakama, katika yote aliyoyahukumu, wa amara rasuluhu, na yote aliyoyaamrisha mtume wake, fima bayana, katika yale aliyoyabainisha, yudkhiluhu jannatin naim, yataingizwa mtu huyo katika mabustani ya neema. Kwa hivyo ili twende peponi lazima hukumu hizi ndiyo ziwe hukumu zinazotawala katika maisha yetu. Na kwa kutuhofisha Mwenyezi Mungu tusihukumiane nje ya Qur'ani, ametwambia katika aya nyingi, miongoni mwake akasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun. Mtu yoyote ambaye atahukumu kwa mahakama yoyote ambayo itakuwa haihukumu kwa mujibu wa kitabu na sunna, huyo hakimu ni dhalim na aliyehukumiwa kadhulumiwa, na kwamba siku ya Kiyama kesi hiyo itapelekwa tena katika mahakama ya Allah, itahukumiwa na Allah. Kesi zote hizi zinazohukumiwa leo nje ya kitabu cha Allah, kesi hizi siku ya Kiyama zitahukumiwa tena. Na Mtume ametwambia hao makadhi mahakimu wako watatu, akasema ithnani finnar wa wahidun fil janna, ni mmoja peke yake atakaye kwenda peponi. Nenda ukawasome ni mahakimu gani wanakwenda motoni na ni hakimu gani anakwenda peponi, ili wewe unapokuwa hakim uhukumu namna gani ili uwe min ashabil janna. Tuko pamoja? Hayo ndiyo maelezo ya Allah tabaraka wa taala. Wakiingia peponi, khalidina fiha abada, ay makithina fiha abada, wa dhalika alfawzu alazim. Mafanikio makubwa ya mwanadamu ni siku ya Kiyama kuambiwa anta min ashabil janna, wewe ndiyo katika waliopata mafanikio. Ya Rabbi, kwa rehema zako na sisi waja wako madhaifu tunakiri mapungufu yetu, tumezidhulumu nafsi zetu, lakini tunatambua utukufu wako, tunaitambua tauhidi yako, tunakiamini kitabu chako, tunawaamini mitume yako, tunaiamini siku ya mwisho, Mola wetu mtukufu. Kwa kuamini haya ya Allah, pamoja na mapungufu yetu, tunakuomba na sisi tuwe katika ashabul janna. Ya Rabbi, tutie katika radhi zako, tupate pepo zako, na utuhifadhi na adhabu yako, tunusurike na moto wa Jahannam.
Tayib, waman yaasi llaha wa rasulahu, na mtu atakayemuasi Allah na mtume wake, akaziona hukumu hizi zimepitwa na wakati, akaziona hukumu hizi hazitekelezeki. Waman yaasi llaha wa rasula wayataadda hududahu, akakiuka mipaka ya Mungu, akaamua kutafuta hukumu anazozitaka yeye, anazozitengeneza yeye. Na wakati mwingine ile atifatail hubbi, wanasema kuna kitu kinaitwa atifatail hubbi, pande mbili za kupenda na kuchukia. Wakati mwingine inatengenezwa hukumu kwa sababu ya kumpenda fulani, imbebe hiyo hukumu. Wakati mwingine inatengenezwa hukumu kwa kumchukia fulani, apate kukomoka hukumu hii haitamuacha. Hizi hukumu kama hizi ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameziharamisha, alafu akaziita hukumu zinazotokana na ahawaa, zinatokana na matamanio ya nafsi. Allah anamwambia mtume wake na muumin, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, mambo yote Mungu kashaweka sheria, fatabi'iha, fata sheria za Allah katika mambo yote. Lea mtoto wako kwa mujibu wa dini yako. Akaja mtu akakwambia mtoto wako usimchapue bakora akikosea, mwambie kwa upande wa dini tusameheane. Mimi dini imeniambia yu'maru sabiyu lisalati au bisala lisab'i sanawatin, akifika miaka 7, wayudharabu, atachapuliwa mtoto liashirin, akifika miaka 10, alafu haswali, bakora apigwe na aone uchungu haswa, ili apate kujua kwamba kumbe swala ni jambo zito. Hiyo ni dini yetu, hakuna kumwangalia mtu mwingine yoyote. Lakini na kule Mwenyezi Mungu ametuelekeza baina ya maisha ya mke na mume, akatwambia mkigundua kupitia wake zenu kuna kitu kinachoitwa nushuza. Nushuza ni mke kutokuwa na twaa ya mume. Mke wangu sitaki uende nyumba fulani, mke wangu sitaki upake marangi ya kucha, mke wangu sitaki uunganishe manywele, mke wangu sitaki uweke mafeni katika macho yako. Kuna mafeni siku hizi hayo, umefahamu eh? Jitu linakuwa kama sanamu, eti ndio limependeza. Ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka. Unakwenda kutafuta mifeni. Basi mke wangu haya siyataki, bado haelewi. Unatakiwa kama mume ukae naye kitako umuwaidhi. Mke wangu, unachofanya dini yetu haitaki. Bado mke hakukuelewa. Sheria ya Uislamu inakwambia umuhame katika kulala. Kama mwanamke anamtambua Allah, atajua uzito na kosa la kuhamwa na mumewe kitandani. Lakini ikiwa ulikwenda kuoa mke kwa kuzingatia dini, kama mlikutana katika beni tu huko, hata ukihama wiki nzima wala shughuliki. Ushafahamu? Tena atatoka barazani asubuhi aseme eti kenda kulala chini ninamwangalia katuna. Umefahamu eh? Kwa sababu wewe hukuoa mke kwa kuzingatia dini, ulikwenda kuoa kwa kuzingatia wowowo. Sasa wowowo linakutesa. Umefahamu? Lakini dini, kama mwanamke anamuogopa Allah tabaraka wa taala subhana, ikifika mumewe kuhama katika kitanda atalia aje kukubembeleza, kwa sababu Mtume sallama anasema ayyuma mraatin, mwanamke yoyote batat, aliyopitiwa na usiku, Wazaujuha alaiha sakhita, hali ya kuwa mumewe kamghadhibikia. Laanatha almalaikatu, malaika wa Mungu wanamuombea laana mwanamke huyo. Sasa aliyesoma na kujua majukumu yake atakufuata chini, basi mume wangu nimekosea, nisamehe hani, nisamehe baby, nisamehe my love, nisamehe my dear. Majina yatamaliza. Bila shaka utatutumuka tu. Uongo bwana? Si unajua anapokuja kukubembeleza haji kama na nguo za kwendea msikitini, eti itakuwa hajui kubembeleza wewe, akija na buibui na shungi Ha, haji hivyo. Sasa bado umemuhama, haelewi. Qur'ani yenyewe inatuagiza Waislamu, wadhribuhunna. Kama bado haelewi, sheria inatuelekeza apatwe nchapo kidogo, ajue kwamba mume wangu kakasirika, kwa sababu wapendanao ikifikia mpaka mume kunyanyua mkono wake kumchapua mke, atajua mke, ama mume wangu kakasirika, mume wangu anayenipenda kafika kunichapua. Tunachozungumza imekuja wadhribuhunna, wapigeni. Afu unasema mpige kwa upande wa kanga, ebo atakuelewa kama wewe umempiga upande wa kanga anaupata tatizo. Umefahamu? Sio upande wa kanga. Mtume kasema tu muepuke kuwapiga usoni, musiwapige kipigo chama unampiga mtumwa wako, lakini ajue hasa kwamba mimi mume wangu kankamata, ebo. Umefahamu eh? Sasa kama mtu huko atakuja huko, imekuwaje umempiga mkeo? Umekuwaje umempiga mkeo? Wewe nenda kamuembie akafunue Suratun Nisa. Sisi wanaume wa Kiislamu tunaiamini Qur'an, na hawa wanawake wa Kiislamu wameolewa kwa taratibu za Qur'an. Nenda ukasome kuanzia arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu. Si tunaambiwa tuko huru katika ibada, si ndio? Basi sisi hata kumpiga mwanamke aliyekosa ni ibada. Kutuingilia mtu tusimrudi, maana yake anatunyima uhuru wa kufanya nini? Ibada. Sijui unaelewa? Kama ungali hai mfikishie mwingine. Umefahamu eh? Hakuna wa kuweza kutuzuia katika hilo. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anasema waman ya'si llaha wa rasulahu wa yataadda hududahu, akapindukia hukumu alizoziweka Allah, yudkhiluhu nara, Mungu mtu huyo atamuingiza motoni, khalidan fiha, humo makazi yake ni milele, walahu adhabu muhin, na huyo mtu ameshathibitikiwa na adhabu ya kudhalilika. Imekuja katika aya nyingine, subhana anasema wakaayi min qaryatin, iko miji mingi. Sawa, wakaayi min qaryatin, kaayin iyo kafu ya tashbihi ya takthir, kuna miji mingi sana. Atat an amri rabbiha, ilikwenda kinyume ikaacha maagizo ya Bwana wa miji hiyo. Na hapa miji wanakusudiwa waliokuwa wanaishi katika miji hiyo. Miji hiyo ilikwenda kinyume na amri za Mola wake, wa rusulihi, na amri za mitume yake. Mwenyezi Mungu anasema fahasabnaha hisaban shadida, miji hiyo tulia hisabu hisabu nzito, lakini waadhabnaha adhaban nukura, hiyo miji tuliadhibu adhabu mbaya mbaya, mingine ikaangamizwa, mengine ilikuwa imeimarika, watu wakaihama, nchi ikaharibika. Ndio waadhabnaha adhaban nukura fadhaqat Wabala amriha, hii miji ilionja chungu ya yale mambo yake iliyokuwa inafanya. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukaona mabadiliko katika nchi yameingia. Kwa nini yameingia mabadiliko hayo? Atat an amri rabbiha, ni kwa sababu hiyo miji yenyewe imekwenda kinyume na kupindukia mipaka ya amri wa Bwana wa miji hiyo. Sasa ili uweze kufahamu vizuri na kusogea, usiuchukue labda mji huo Misri, labda mji huo Yemen, labda mji huo, ushafahamu? Usiwasukumie watu, anza kwako. Umefahamu eh? Maana siku zote sisi tuna tabia tu akhiru zamani tunaiangalia huko, bado haijafika. Ishafika akhiru zamani. Wakaayi min qaryatin, iko miji mingi ilikuwa ina maisha mazuri, ilikuwa ina neema, ilikuwa ina amani, ilikuwa ina mapenzi, mgeni akija anagombaniwa. Lakini miji hiyo baadaye atat an amri rabbiha, ikenda kinyume na maagizo ya Bwana wa miji hiyo, wa rusulihi, ikenda kinyume na maagizo ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fahasabnaha hisaban shadida, na mwisho wake waadhabnaha adhaban nukra fadhaqat, iyo miji ikaonja wabala amriha, yani matokeo au balaa ya ule mwenendo wao wa kwenda kinyume na amri za Allah, wakaonja chungu hapa hapa duniani. Fadhaqat wabala amriha, kikaendelea nini? Wakana aqibatu amriha khusra, matokeo ya mwisho katika miji hiyo ikawa ni hasara. Hakuna baba anayetambua umuhimu wa mtoto wake, wala mtoto anayejua thamani ya mzazi wake. Watu wakawa wanaishi afadhali hata ya wanyama. Kuku bado anajua thamani ya mtoto wake, akisha kukangatua mayai yake anawaita nifateni, nifateni, nifateni. Lakini wanadamu leo kutokana na mabalaa walioyafanya, wakana aqibatu amriha khusra. Haijatosha, Allah anatuambia aadda Allahu lahum adhaban shadida. Kwa kwenda kinyume na amri za Allah, Allah wamewaandalia adhabu kali huko wanakokwenda. Hapa wanasema wale watu wa kwetu kule Pemba wanaita nini? Ndio halingwa, sijui halindwa, eh? Si unajua neno hilo wenyewe wanaliita nini? Yaani ndio bashraf. We babu si wa Pemba, nisaidie tu. Umefahamu eh? Yaani hiyo ndio bashrafu hiyo. Kwa sababu gani? Atat an amri rabbina, hiyo ni bashrafu. Wa kana aqibatu amriha khusra, a'adda Allahu lahum adhaban. Aya zikaendelea kwa kumalizia, fattaqullaha ya ulil albabi, nyie mulio na akili ishini katika miji yenu kwa kumuogopa Allah. Hukumu zake ndio zitawale, amri zake zitekelezwe, makatazo yake yaepukwe. Fattaqullaha ya ulil albabi, enyi wenye akili. Wenye akili ni akina nani? Alladhina amanu, watu walio na sifa ya imani ndio ulul albabi. Kad anzala Allahu ilaikum dhikra, hata kama mtakuwa mnasahau, hamna sababu ya kubaki katika kusahau. Kwa sababu gani? Allah subhana amewapelekeeni ukumbusho. Kad anzala Allahu ilaikum dhikra, man huwa dhakir? Rasulan, amewapelekea mtume, yatlu alaikum ayati llahi mubayinatin, awasomee aya za Allah Zenye kuwabainishia kila wakati. Jamani, njia ya salama hii, mkitaka radhi za Mungu hizi hapa, adhabu na ghadhabu za Mungu hizi hapa. Awabainishie mtume huyo ayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu, mubayinati, mfuateni mtume. Fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra. Man huwa dhakir au ma huwa dhikr? Anasema rasula, ni mtume. Kwa hivyo aya tunaifunga darsa letu la leo, waman yasi llaha wa rasula wa yataadda hududa yudkhiluhu naran khalidan fiha walahu adhabun muhin. Huyo mtu ameshathibitikiwa na adhabu ya udhalilifu na uduni. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu subhana, sisi tunakuamini wewe, la sharika laka. Tunaamini mitume yako ya Rabbi, tunaamini vitabu vyako ya Rabbi, tunaamini malaika wako ya Rabbi, tunaiamini siku ya Kiyama ya Rabbi, tunaamini kadari zako ya Rabbi. Tunakuomba pamoja na mapungufu yetu ya Rabbi, tuandike katika waja wako wema. Tunakuomba tujaalie tufe ukiwa umeturidhia ya Rabbi. Tunakuomba tukaingie peponi na waja wako waliowema. Yale tuliyokukosa kwa rehema zako ya Rabbi tusamehe, uwasamehe na wazazi wetu ya Rabbi, utulelee vizazi vyetu viwe vitoto vyenye kufata njia za twaa na za kheri. Innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mwalimu, kidogo samahani, uliza swala moja tu.
Naam.
Kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu na hukumu, vijana wamefanya utovu wa adabu, mtoto wa kike akapata kile kitu kasafisha hapo, alafu panafungishwa ndoa, ndoa hiyo inakubalika?
Ndoa ina nguzo zake, ina sharti zake. Moja, kupatikana kabuli na ijabu baina ya muolewa na muoaji. Ndoa miongoni mwa sharti zake kupatikana walii wa kuisimamia hiyo ndoa. Ndoa miongoni mwa sharti zake kupatikana mashahidi wawili wa kuishuhudia hiyo ndoa. Kama sifa hizo zitakuwa zimepatikana, ndoa itakuwa iko sahihi. Suala la kwamba fulani na fulani walifanya uchafu, suala hili halihukumiwi na kila mtu chochoroni. Alafu ili suala hilo liwe limethibiti, ni yule atakayethibitisha kwamba mimi nimefanya jambo hili. Asipothibitisha, maana yake ushahidi utakuwa haukupatikana. Kwa hivyo mtoto wa kiume akasema mimi sikufanya, huyu mtoto wa kiume itakuwa hakufanya, kwa sababu ushahidi wa zinaa lazima ushuhudiwe na watu wanne, tena uzi ukiwa ndani ya tundu ya sindano. Ila mtoto wa kike yeye itathibiti kuwa amezini kwa sababu ya ushahidi wa kuwa yeye anatembea na ujauzito, labda kama anao ujauzito, na kama ataleta madai ya kusema mimi nilibakwa na aliyenibaka simjui, inawezekana pia hukumu ikaangaliwa tena, kwa sababu dunia yenyewe tulionayo ubakaji umetawala. Kwa hivyo sio tu mtu kwamba wamekutwa chumbani Wamekutwa wako forodhani, wamekutwa sikukuu viwanja vya Kariakoo, ndio uwe ushahidi wa kwamba hao wanazini. Huo ni ushahidi wanapenda kukaa pamoja. Kwa kuwa wanapenda kukaa pamoja, basi tuwaozeshe wakae chumba kimoja. Umefahamu? Na hata kama walianza kuzini huko nyuma, hadithi ya Mtume imesema awaluha sifahun wa akhiruha nikahun. Huko mwanzo walifanya berenya, lakini huku sasa hivi wamefanya ndoa. Kwa hivyo ndoa jambo la halali, haliwezi kuzuiliwa na jambo la haramu. Shekhe wangu, una chochote? Suala la msingi ulikuwa unauliza watu waliofanya jambo fulani. Sasa hivi unauliza, je, mwanamke akiwa mjamzito ndoa inaswihi kuolewa akiwa mjamzito? Ndoa itakosa kuswihi ikiwa mwanamke mwenye ujauzito ana ujauzito unaotokana na mume, kwa sababu huyo mwanamke anakuwa yumo katika eda. Kinachozuia kuolewa sio ule ujauzito, kinachozuia kuolewa ni eda. Tayari mwanamke akipata mimba anauza ubwabwa mama ntilie, je, anaeda huyo? Nakuuliza wewe, eh? Ikiwa anachelewa kuolewa mwanamke aliye mjamzito kwa sababu sio mimba isipokuwa nini? Eda. Huyo aliyepata ujauzito yuko hapo mwanakwerekwe mpya, atakuwa na eda hana? Haya, jawabu utakuwa ushapata, eh?
Mwalimu, kidogo na dakika moja
Patamu, eh? Naam.
kidogo mimi katika huyu balaa la huyu. Umesema huyu kama atakuwa na kaka au atakuwa na dada, kila mmoja atachukua sudusu. Sasa kama watashirikiana watatu wanne, kila mmoja watakuwa hawajashirikiana ile kidogo. Sasa je, huyu mali baadaye itakuja kurejea kwa nani? Haujakwambia.
Waislamu wanarithiwa Waislamu ikiwa hakuna anayestahiki kurithi kwa mali itakwenda Baitul Mali, ndio warithini hao Waislamu wenzake. Unaijua Baitul Mali, eh? Hapa kwetu hatuna, eh? Sijui mie, sikuungi mkono katika hilo wala sikukanushi, sijui wewe unasema hivyo, lakini mie umeniuliza itakwenda wapi? Itakwenda Baitul Mali, ndio jawabu langu mie. Hapa ipo au hakuna, mie sijui.
Namalizia. Sasa katika huu wasia, kwani lazima uandikwe, na kama haukuandikwa utakuwa kazi vipi?
Wasia sio lazima kuandikwa. Wasia ni kutolewa taarifa, ukawaweka watu mashahidi kwamba fulani na fulani, jamani, mimi ninahusia jambo kadha. Sio lazima kuandika. Ila dunia ya leo ni dunia inayotegemea maandiko kuliko maneno ya watu. Ndio maana unaweza ukasoma wewe ukawa mwanawazuoni nzuri hivi sasa, lakini kama huna digirii kutoka chuo kikuu cha Madina au cha Maka au Misri, bado unaweza usiaminiwe hata kupewa ukadhi wa kuongoza nyumbani mwako. Lakini mtu akirudi na lile karatasi huko, hata kama elimu yenyewe hana, lakini ana dude gani lile karatasi, lile gamba lile, yani lile gamba ndio elimu sasa hivi. Kwa hivyo kwa dunia ya leo kuandika wasia ni bora zaidi kuliko kusema. Na hata unapoandika unawaweka mashahidi fulani na fulani, ninaandika wasia huu nikiwa akili zangu timamu na kadhalika, vitu kama hivyo.